Wapendwa familia ya Mungu katika Kristo, wale ndugu zetu ambao hawajui Kiswahili chetu, labda utafuta mtu akae karibu naye amueleze, kwani sitaongea lugha mbili, nitaongea lugha moja tu. Akiwa na mkalimani wake pembeni atamsaidia kuelewa tunavyoendelea. Leo ni siku ya furaha kwa sababu tunashuhudia ndoa. Siku ya ndoa ni ya huzuni ama ya furaha? Basi masista leo wanafunga ndoa yao na Kristo. Tuna sababu ya kumshukuru Mungu kwa hii nafasi ambayo Mwenyezi Mungu amewajalia. Tumpe Mungu sifa na shukrani. Masista Florence, Trifonia na Maria Claudia wanafunga pingu za upendo wa milele. Sio mpaka kifo kitokee, hapana, milele. Hata mtu akifa bado inaendelea tu, ndio maana yake hiyo. Hiyo sio ndoa ya kawaida, kwa sababu unayefunga ndoa naye sio wa kawaida pia, ni wa milele. Kwa hiyo unaonjeshwa kitu ambacho sio cha kawaida. Zile nyingine wanafunga mpaka kifo kitutenganishe, lakini hii kifo hakitenganishi tena. Kifo kitokea ndio kabisa mambo yamekamilika zaidi. Sasa wanafunga nadhiri za maisha katika shirika la masista wa upendo wa Mtakatifu Karoli Borromeo Tria, kanda ya Afrika Mashariki. Vigelegele vikutosha kwa kweli. Hebu turudi tena tuwapongeze kwa vigelegele vya maana. Pia tuwapongeze masista kwa hatua ambayo wanafika katika maisha yao. Walingoja kwa siku nyingi, tuwapongeze kuifikia siku ya leo. Ndugu zangu, katika fursa hii Mwenyezi Mungu anatuangazia mambo ya msingi katika wito wa mwanadamu. Mungu anamuita mwanadamu tangu mwanzo. Adamu na Hawa walipoumbwa walipewa wito wao, yaani washike nafasi yao katika mpango wa Mungu. Ndio wito huo, kushika nafasi katika mpango wa Mungu ndio wito, na ukitambua hilo ukalifanyia kazi, umekaa vizuri. Somo la kwanza limetueleza mambo msingi kuhusu wito. Mwanzo wa wito ni neno la Mungu. Ni Mungu anayeita, wewe kiumbe unaitika. Lakini masikio yanayosikia sauti hiyo yanapaswa kutayarishwa. Moyo unaopokea neno hilo lazima kuwa wazi kupokea hilo neno, na akili inayoitwa ielewe nani anakuita, anakuitia nini, na wewe ni nani. Mwenyezi Mungu ametuumba kwa malengo yake. Kwa malengo ametuumba. Na ametuumba sio alipotuona akatushangaa, hapana. Tangu tumboni Mungu ama mimba inapotungwa, Mungu ana mpango kabisa na huyo aliyetungwa mimba. Ndio maana kutoa mimba unaharibu kweli kweli. Kutoa mimba unaondoa mimba. Yaani Mungu ameshaanza mpango wake, anamwandaa mtu kwa nafasi maalum na hakuna mwingine duniani. Alafu unamuondoa eti nimetoa mimba. Ni gololi au ni jiwe? Ni mtu huyu ambaye Mungu ameshamtunga kwenye tumbo la mama yake. Kwa Mungu anapotuumba kwa ngazi zote, ana mpango na sisi, ana malengo na sisi. Kwa hekima yake Mwenyezi Mungu hutujulisha mpango wake na kutuita ili tushike nafasi katika mpango wake. Nafasi katika mpango wa nani? Mpango wa nani? Wa Mungu. He is the master, ndiye Mungu, ndiye muumba, yeye ndiye anayeelekeza viumbe vyake vishike nafasi katika mpango wake mzima. Huyo ni kisehemu kidogo sana, lakini muhimu sana. Kwa hiyo tukimsikiliza Mungu tutaisikia sauti yake ambayo Ni tofauti na sauti nyingine zote. Sauti nyingine ni za viumbe tu, vitu na watu, hata hofu na mashaka yetu. Lakini sauti ya Mungu ni ya Mungu, na kila kiumbe kinaelekewa na Mungu kwa namna tofauti. Unaweza kuitambua sauti ya Mungu kama vile uitambuavyo sauti ya rafiki yako kwenye kundi la watu, kama sokoni. Ukienda sokoni unanunua nyanya au ndizi, alafu rafiki yako anakugusa akikwambia fulani. Kwa ile sauti tu unageuka ukijua ni nani? Nani? Rafiki yako. Lakini sokoni masauti yako mengi sana, ila ya huyu kwa kuwa ni rafiki yako naitambua. Ndio maana wito ni sauti ya Mungu anayekuita tangu alivyokuumba, anavyoelekeza maisha yako, unapata misaada mbalimbali, hata pia changamoto mbalimbali, lakini sauti yake haipotei. Labda uzibe masikio yako usisikie, ama usijali anachokuitia, lakini yeye hayumbi katika kutuitia kila ambacho anataka tufanye kwenye mpango wake. Kwenye somo la kwanza, Yeremia aliitambua sauti ya Mungu ikiwa na ujumbe kwamba kabla ya kuchukuliwa mimba, unajua kabla mimba inaonekana, sasa kabla hajaonekana, sasa ndio kuna maajabu hapo. Kabla ya kuchukuliwa mimba alijulikana kwa Mungu muumba wake, kwani Mungu huumba kwa malengo. Wewe unachagua watu kwa kuwa wapo, yeye anachagua wawepo. Na ndio tofauti ya Mungu na sisi. Aliwekwa wakfu, yani alitengwa, aliwekwa wakfu kabla ya kuzaliwa. Ndivyo ametambua wito wake. Aliteuliwa kuwa nabii wa mataifa. Nabii wa nani? Wa mataifa. Yaani sauti ya Mungu kwa mataifa. Mataifa wasikie sauti ya Mungu kupitia nabii Yeremia. Ndio wito wake huo. Kwa kweli aliumbwa kwa lengo la kuwekwa kuwa nabii wa mataifa, kama vile Mtume Paulo naye alivyoitwa kuwa mtume wa mataifa. Wito wake ni kutumwa kwa watu aliotaka Mungu, akiwa na ujumbe maalum. Sasa masaa watatu tunawauliza, walisikia lini sauti ya Mungu akiwaitia maisha haya? Lini? Ni kabla mjatungwa mimba, au mlisikia baada ya kuzaliwa, au mkiwa shuleni, ama ulipoona mambo fulani, au ulipoona mavazi fulani, ama uliposikia habari fulani? Ni lini? Sasa Yeremia ametuambia kwamba yeye tangu kabla hajatungwa mimba Mungu alishamweka akamtenga kwa kazi maalum. Na wewe je, wito wako na historia yake ulianzia wapi? Au umejikuta huko huko kwenye mstaragambo tu unatembea huko? Kuna mahali ambapo tunaanzia wito. Wito. Nabii Yeremia alipojitafakari alijiona zaidi katika mapungufu yake, sio kwenye uzuri wake na nguvu zake na uwezo wake, hapana. Alijiona zaidi katika nini? Mapungufu yake. Mapungufu yake, hakustahili. Ndivyo katika ndoa hukustahili, katika maisha ya wakfu hakuna aliyestahili. Wewe ni askofu, hukustahili. Wewe ni padri, hukustahili. Eti wewe ni mzuri sana, Mungu akashtuka akakuita huko. Hapana, ni kwa neema ya Mungu tu. Na tunapoweza kuona mapungufu yetu, huo ndio mwanzo wa ushindi.
Mapungufu. Kwa sababu ni kiumbe anayejitafiti mbele ya Muumba. Ukijigamba mbele ya mwenzako ilikuwa mzuri, ukaona wengine hawafai, ndio kanichagua mimi, sivyo. Kwa Mungu sivyo. Na kila wito ndivyo ulivyo. Unyenyekevu kwanza. Unyenyekevu unamwezesha mtu kufika hali ya juu kabisa. Na ni kwa kiburi na majivuno tunaharibu mambo mazuri ambayo Mwenyezi Mungu anatupatia. Yeremia alitambua kwamba hakuwa na ujuzi, hakuwa msemaji mzuri sana. Kwanza alikuwa kijana bado, hajajifunza mbinu za kusema hata hadharani. Hakuwa amepata hekima ya kusimama mbele za watu na kukubalika ili awafikishie huo ujumbe wa Mungu. Basi kwa kujitazama namna hiyo, akaona mashaka na wasiwasi kuhusu wito wake. Nitaitikaje mimi? Mbona sifai? Mapungufu yangu ni makubwa. Nifunge ndoa, nisifunge ndoa? Niingie utawani, niweke nadhiri hizi za maisha, kweli nitathubutu? Mbona mapungufu yangu, najua nia yangu ni kusimama imara, lakini naelewa kabisa sijasimama imara kila wakati, kila mahali. Niache? Hapana. Kuna neema ya Mungu itakayoniwezesha nivuke. Mwenyezi Mungu alimwambia aache hofu, aache mashaka, akaifanye kazi ya Mungu. Wewe kubali utumwe, basi natosha. Atakayewezesha ni Mwenyezi Mungu, wewe kubali tu. Ninakuhitaji uende. Ukishafika pale nitakutumia kufikisha ujumbe wangu kwa watu wangu. Ataenda kwa watu atakaotumwa na kuwafikishia ujumbe wa Mungu bila uoga. Na ndivyo wito ulivyo. Siku hizi watu wanaishi usuria. Anataka ahakikishe mwenzake ni mnyenyekevu, ni mtakatifu, ni mkamilifu. Ahakikishe. Mwenyewe sijui kama na viwango hivyo. Tunapimana kwanza, tunapimana kwanza. Maana hawana uhakika na neema ya Mungu. Wana mashaka na Mungu. Mungu hawezi kunipatia mtu ambaye tutatembea sawa sawa. Mungu hawezi kunipatia nguvu ya kustahimili mapungufu ya mwenzangu mpaka nihakikishe mimi mwenyewe kwanza. Hapo tunakosea ile mbaya, na siku hizi ni mtindo wa maisha kujaribiana kwanza. Uongo kweli? Uongo kweli? Ni kweli. Kujaribu kwanza. Unajaribu kitu gani? Unamjaribu nani? Neema ya Mungu iko wapi? Safari ya wito iko wapi? Basi anaambiwa ataenda kule ambako Mungu anataka aende, na atakayefanikisha hiyo kazi ni Mwenyezi Mungu. Mungu alimwahidia kuwa pamoja naye ili amlinde, na ndivyo ilivyo kwa kila wito. Mungu ndiye anayetulinda, anayetuwezesha, anatupa nguvu ya kusameheana, kuvumiliana. Anatupa nguvu ya kuwa na ujasiri wa kulea watoto kitakatifu. Anatupa ujasiri wa kutembea kwa utakatifu katika maisha ya wakfu. Ni Mungu anafanya hayo. Tukiwa na imani mambo ni salama. Tunapokosa imani sasa na kujaribu mbinu zetu mbalimbali za kila aina, hapo tuwapotea njia. Basi kisha Mwenyezi Mungu akayatia maneno yake kinywani mwa Yeremia. Wasiwasi wake ni kwamba hajui kusema, ambaye wewe niachie hayo. Akaweka kinywani mwake maneno yake, akampa na mamlaka juu ya mataifa na falme. Mamlaka ni ya Mungu, awe na mamlaka ya kung'oa. Unajua kung'oa? Unajua kung'oa? Uking'oa mboga unafanyaje? Sukuma wiki tunang'oa au tunakata yale majani? Unajua sukuma wiki ni watu? Unapovuna sukuma wiki unang'oa au unakata yale majani? Lakini mwishoni nafika siku unafanyaje? Unang'oa alafu unaotesha upya.
Sasa yanaamba kung'oa. Yako mambo ya kung'olewa katika maisha yako. Usipong'oa yanabaki tu. Ndio maana wewe ni msumbufu kweli kweli. Unaungama, unarudia pale pale. Hujang'oa vile vitu. Yako mambo ya kubomoa. Unabomoa kitu ambacho hakifai, kimezeeka mno, labda hakifai, kinaleta uharibifu. Unabomoa lile banda, unajenga hapo nyumba kubwa, unabomoa. Unabomoa. Maana hakifai. Anapewa mamlaka ya kuharibu. Kuharibu kabisa ndio. Urafiki fulani lazima tuharibu kabisa, urafiki haufai. Rafiki yangu kila tunapokutana tunafika mahali pabovu kabisa. Sasa huo urafiki haufai, ni kuharibiwa. Tuanze upya. Anapewa uwezo wa kuangamiza. Yako mambo ya kuangamiza ili tuweze kuchipusha mambo mapya. Unaweza ukaotesha mboga kwenye bustani bila kuandaa ile bustani, uondoe magugu na usawazishe. Mfumo wa kumwagilia utakuwa kwaje? Anapewa mamlaka ya kujenga baada ya kubomoa. Sasa najenga, si kubomoa tu na kuacha hivyo hivyo. Mamlaka ya kujenga na kupanda ili maisha mapya yaanze. Huo ndio wito wa Yeremia. Na maisha yetu ndivyo yalivyo. Tunang'oa ile mizizi ya dhambi na kuotesha nini? Fadhila. Ng'oa vilema, ng'oa mapungufu, otesha fadhila, maelekeo, tabia ya kutafuta na kufanya mambo mema. Hapo unafanya kazi ya maana. Lakini ukichanganya hivyo hivyo, weka hivyo hivyo, na vitajuana mbele ya safari. Mvua zinapowahi mno, watu wanaotesha mahindi kwenye bila kulima kwanza, alafu baadaye wanawahi palizi ili kusaidia ile mbegu iweze kwenda mbele na uhai na kuzima ile magugu, kwa kuwa tulichelewa kuyaondoa. Basi ni wajibu wetu ndugu zangu kuisikiliza sauti ya Mungu. Anatuambia tung'oe nini, tuoteshe nini, tubomoe nini, tujenge mambo gani. Kuitii sauti ya Mungu na kutekeleza kuendana na mpango na nia ya Mungu. Hii ndio fahari yetu, ndio heshima yetu. Ndivyo Mungu aongozavyo nafsi zetu kwa faida ya watu wake. Kwa watu wake. Kwa ubatizo tunaitwa ili kutumwa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Tunabatizwa ili tutumwe, sio kukaa store kungojea kwenda mbinguni. Hapana. Nenda ukashuhudie sasa maisha ya jamii unavyoishi kwa haki, kwa uadilifu, ili watu wakuone, tukuze Baba. Lengo msingi la kila wito, uenezaji wa ufalme wa Mungu, usitawi wa jamii na ushuhuda wa upendo na huruma ya Mungu kupitia kanisa. Wewe si mwana kanisa? Basi uwakilishe kanisa ambaye kazi yake ni kueneza ufalme wa Mungu. Wito wote ndivyo ulivyo. Katika kupokea na kueneza tunu za Injili, yapo mambo ya kung'oa na kubomoa. Yesu alipoanza mahubiri yake alisemaje? Tubuni na kuiamini Injili. Tubu, ng'oa, achana na giza ili upokee habari njema, ndio Injili hiyo. Na ndivyo ilivyo kila wakati. Kuharibu na kuangamiza. Yapo ya kuharibiwa na kuangamizwa. Yapo mambo ya kujenga na kupanda katika maisha ya binafsi, maisha ya jumuiya, maisha ya familia na katika jamii. Nabii ni sauti ya Mungu kwa watu. Mnatumwa masista mkawe manabii kwa wote mtakao wahudumia. Sijui mpango wa wapi, lakini utakapokwenda hakikisha kabisa mimi ni sauti ya Mungu na kuja hapa kutoa huduma. Naleta tunu za Injili siri, mkitegemea neema za Mungu anayewatuma. Kila wito ni safari ya imani na ujasiri daima. Jifunze kwa babu yetu Ibrahimu na kwa watakatifu wote na kwa wote ambao tunawafahamu wanatembea sahihi kwenye imani. Wazi mambo matatu ya kuzingatiwa na mwenye kuwa mfuasi katika utawa. Utawani sio mahali au pango la kujificha. Hapana. Kuna wengine wanasema kuliko niteseke, mama ameteswa kweli kweli. Hii ndio ndoa nimeiona mimi. Kwa hiyo na mimi pia Mungu niepushe na ndoa, nataka kuingia utawani ili nisipigwe na mume wangu. Na siku hizi umeingia mtindo wanakataa kuolewa wala ingie kwenye utawa, anakaa jumla jumla, anaweka mbele yake ni Mwenyezi Mungu na mpango wake. Masista hawa wameitwa ili watumwe kufanya kazi na Yesu katika kanisa kupitia mamlaka ya shirika lao. Huo ndio mfumo wa maisha waliochagua. Itabidi basi wajijenge katika maisha ya ufukara. Maisha ya ufukara. Wamwone Mungu kuwa ndiye utajiri wote. Wakiwa na Mungu wana kila kitu. Wana nini? Wakiwa na Mungu wana nini? Tumsifu Yesu Kristo. Ukiwa na Mungu na kila kitu ama huna kila kitu? Ukishakuwa na Mungu una kila kitu. Ukibaki na vitu, tofauti ya kuwa na ng'ombe wa maziwa na maziwa ya ng'ombe. Wanakusudia kuridhika na mahitaji ya lazima katika maisha, kwa kuwa moyo wao sio katika vitu wala watu, bali katika Mungu peke yake anayetosheleza nafsi zetu. Kwa hiari na kwa uelewa mmechagua usafi kamili. Mmechagua, ni uchaguzi wako kuishi ubatizo kwa ukamilifu zaidi. Mnakataa faraja za kuolewa. Zipo faraja za kuolewa, eh? Sasa mmekataa. Ukishakataa usivizie vizie tena. Umekataa. Sasa unakataa na hapa unapenda, utapasuka msosha kabisa kujipima na upimwa pia, ukaridhisha ukaridhika, basi kwa kupiga hatua hii ndio maana shirika na kuamini kubebesha. Kwa hiyo watumwe na shirika kuendana na mahitaji ya kanisa. Wenye kufunga ndoa huweka ahadi za kupokeana kama mume na mke. Na mtu akiolewa ama akioa anatambua nimeoa ama kuolewa, anatambua kabisa. Sio hiyo tu, wanaahidi kupendana na kuheshimiana. Hii ni ahadi. Ahadi ni nini? Ni deni. Wanaahidi sio kwa kufanya utani tu ili mradi kule kwenye ukumbi mambo yakaende sawa sawa. Hapana. Na bahati mbaya Wakristo hawahudhurii ibada ya ndoa. Wanahudhuria zaidi sherehe za ndoa. Kule kuna chakula, huko kwenye sala inakuwa ni changamoto. Sala kila siku tunayo. Sivyo. Wanaahidiana kupendana, kuheshimiana, kuishi kikamilifu kwa uaminifu, sio kudanganyana. Lakini wakishaanza kwenye usuria, tangu mwanzo ni kudanganyana. Haya ni matayarisho yao. Maana usuria sio maisha halisi ya ndoa. Yanafanana na ndoa lakini sio ndoa. Na huko huko ndiko wanapeana mazoezi ya kufanya nini? Uhalifu. Huko huko. Kukaa ovyo ovyo. Sasa usuria siku hizi imekuwa ndio mtindo wa maisha kwa baadhi ya Wakristo. Na baadhi ya wazazi wanahimiza jambo hilo, kwanza mchukue ili usije ukauziwa mbuzi kwenye nini?
Kwenye gunia. Sasa tumeshajua ule mpango wa Mungu umeshakuwa ni wa mbuzi. Tunafikiri tuna akili sana. Geuza mpango wa Mungu. Basi wanaahidi kwamba wataishi kiaminifu na kutimiza majukumu yote ya ndoa. Wanaahidi. Wanapotimiza ahadi hizo kiaminifu na kwa neema za Mungu, hiyo ndio ndoa. Wanapovurugana ndio inakuwa sikitiko na kutisha, watoto wanaogopa hata kuolewa na kuoa kwa madudu ambayo anayaona kwenye baadhi ya, wala sio ndoa basi, mahusiano ambayo hata haeleweki. Vivyo hivyo mwenye kuweka nadhiri za maisha huweka ahadi za kuwa mwanachama kamili. Mwanachama kamili sio kubabaisha, akishiriki haki zote na wajibu stahiki kwenye shirika, kuheshimiana na kuishi kiaminifu katika jumuiya, kuendana na kanuni za shirika ambazo ameshazijifunza akaziishi kwa ile miaka 6. Sasa hatuna mashaka kwamba huyu amekomaa ya kutosha. Kwa kuishi roho ya shirika, mtaweza kufanya utume wenu kwa furaha na kwa fanaka. Tunaombeni mambo hayo. Mnatumwa kutangaza na kueneza ufalme wa Mungu kwa kuishi na kwa kuutangaza ufalme huo. Maisha na matendo yenu yawe mifano hai ya uwepo wa ufalme wa Mungu kati ya watu. Watu waone kweli huyu mtu ni mtumishi wa Mungu. Watu wayaone matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu wa mbinguni. Changamoto za maisha hutusaidia kuwekeza nguvu na muda wetu kwenye malengo maalum. Lazima uchague. Hatua ya kuweka nadhiri za maisha yamfanya mtawa kujisikia amefikia lengo la maisha. Sasa Paulo ametuambia hapana, hujafikia bado. Hii ni kufunga ndoa tu. Ukishafunga ndoa kunafuata mambo mengine ya kupata watoto na kuwalea na kuleana. Unaona ni kazi. Kwa hiyo kule kufunga ndoa ni hatua kubwa kweli, lakini mwanzo wa kazi. Masista wetu walipitia mengi mpaka kuifikia siku ya leo. Tuwapongeze kwa safari ya wito. Tuwapongeze. Tunawapongeza kwa hatua hii kubwa ya maisha. Sasa katika somo la pili, Mtume Paulo anaeleza tuzo kwa mfuasi wa Yesu. Iko zawadi. Iko zawadi. Kuna tuzo. Baada ya kuutambua wito wako na kufanya utume wako vizuri, kuna tuzo kubwa ajabu ambalo sio la kawaida. Tuzo hilo likupatie nguvu ya ndani ya kuendelea kudumu katika safari iliyoanza kwa ubatizo na ikakolezwa kwa nadhiri za muda. Sasa unaingia kwenye awamu ya nadhiri za maisha. Uoneshe ule ukomavu na wa upendo wako na imani yako. Hakikisha unabaki kwenye reli kama treni. Treni utembea wapi jamani? Kwenye reli. Sasa ukichepuka ukaacha reli ukaingia vichakani huko, maskini, hiyo safari ndio mwisho wake. Kwa safari wako na Mungu wako ni ule uaminifu wako katika shirika, ni ile furaha yako ya kutumika huko ambako na umepangwa kutumikia. Onesha kwamba umechagua fungu jema, halikutatizi kwenye mahangaiko yako ya moyo. Unapata faraja kwamba umetoa maisha yako, hujapoteza, hujayatupa. Tunawashukuru wazazi. Wazazi, asanteni sana kuzaa na kulea hawa vijana wanaopiga hatua kubwa maisha yao. Alikuwa mdogo, amekuwa sasa mkubwa, leo hii anafunga ndoa na Mungu mwenyewe. Kwa kweli umefanya kazi kubwa. Tuwapongeze wazazi kwa juhudi zao kubwa. Wako marafiki wale wazuri waliokutia moyo. Wako pia marafiki wengine wanakuambia unakwenda wapi huko? Hamna maisha kabisa. Sasa hao pia nao wapo. Ukawaambia tafadhali, haya ni maisha yangu, naamua fungu hili. Sasa tunawapongeza marafiki wale ambao waliwaambieni songa mbele, usikate tamaa, usiangalie vikwazo, wewe angalia ushindi.
Hao pia tunawapongeza marafiki wao na jamaa waliowapatia moyo. Tuwapongeze marafiki zao. Tunawapongeza pia walezi wao tangu chekechea, hatua zote mpaka amefikia hatua hii, mpaka na paja alipatia mafungo na wengine ambao mtakuwa nao tena. Wote hao ndio mchango wa kila
Wito. Tuwapongeze walezi wote waliowasaidia kwenye safari yao.
masista wa upendo wa Mtakatifu Karoli Borromeo Tria kwa malezi na misaada mbalimbali ambayo waliwapatia hawa wakafikia hatua ya leo. Tupongeze shirika kwa zawadi ya leo, masista watatu. Basi kwa pamoja tuendelee kuwaombea na kuwalea, kwani safari bado inaendelea mpaka waupate uzima wa milele ambao wanauonjaonja sasa kwenye kufanya utume wao na majitoleo mbalimbali watakayokubali yawakuze kwenye maisha ya imani. Basi ninahitimisha kwa kuwatakieni heri kwa sherehe ya nadhiri za maisha za masista wetu katika shirika la upendo wa Mtakatifu Karoli Borromeo wa Tria. Hongereni sana.